Wametoa ufadhili mkuu sana. Kwa hivyo hata timu yetu ya raga ya under 20 wako Chipu, wako hosted pale Kasarani, wamekuwa on camp for such a long time, over 2 weeks now, na yote ni ufadhili wa serikali.
Chipu hiyo. Bro, wa serikali kupitia kwa Wizara ya Michezo.
Yes, kupitia, yeah, exactly.
Tunatarajia timu ngapi? Timu zipi hizi?
World Under 20 Trophy iko na timu 8 kutoka all over the world.
Timu 8.
Tuko na Spain, tuko na Uruguay, hapa Afrika tuko na timu mbili, Kenya na Zimbabwe.
Zimbabwe,
Tuko na Hong Kong, China, tuko na team USA, na menginezo. Yeah, kuna nyingine pia. I think USA pia yuko.
Mwelekezi wangu Joanna ananiuliza, maanake anataka kuja kufuatilia hiyo michuano mbashara. Anasema tiketi atazipata wapi?
In fact, for this tournament tickets tumefanya imekuwa rahisi sana. Tuko na app yetu ya rugby. So ukienda kwa Kenya Rugby Union, KRU app.
KRU App.
So tuko na app ambayo tumefungua for all our fans and all our wale wapenda raga.
Wajua wazungumza, mimi tayari nishaanza kuzidownload hizo ma app, KRU app.
Ukisha download hiyo app, Bwana Shaban, uende pale itakuelekeza vizuri sana kwa Jambo Pay.
Jambo Pay.
Jambo Pay ndio ile platform ambayo tunatumia kununua ticket. So unaweza nunua tiketi yako hapo na ticket bei rahisi sana, bei rahisi sana. 300 unapata tiketi yako. Na wewe kama ni mtu ambaye kama mimi unapenda maisha yako soft life, unanunua ile ya VIP 1000. Alafu pia unajua Wakenya wanapenda yale mambo smart smart. Watoto wote bure. Na students, bora umebeba ID, student wa university wapi, ukibeba ID yako utaingia bure bilashi.
Umesema bro, hii yangu ya KTN haiwezi.
Bure kabisa. Hii yako ya KTN labda tutakuingisha kwa ile mlango ingine ya nyuma.
Haya, mara ya mwisho Kenya kuwa mwenyeji ni kama mwongo mmoja, mwaka 2009 huko. Mbona imechukua Kenya miaka mingi sana kuwa mwenyeji? Maanake 2009 mbali sana bwana.
Unajua haya mashindano ya World Rugby Trophy sio mashindano tu madogo.
Naam, naam, naam.
Ni World Cup, ni kama World Cup ya under 20s. So kwa hivyo lazima uombe kibali, ufanye ile bidding, hosting rights.
Lazima uombe kibali. Hosting rights zile bidding.
So kwamba kama World Rugby ikiweza kusema Kenya imetosha kuhost mashindano kama haya ni jambo kubwa sana. So kwa hivyo Kenya kama a tourist destination for sports tourism tunajulikana sana.
Naam.
Kwa hivyo rugby ilipewa kipaumbele na tumepewa rights za kuhost hii tournament. So it's such a big thing for us.
Mara ya mwisho Kenya kushiriki katika mashindano haya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 kwa vijana ilikuwa ni mwaka 2019 kule Brazil.
Brazil, yes.
Haya, nichoree taswira matokeo yalikuwaje huko, huku tukiangazia matokeo ya mwezi huu, katikati ya mwezi haswa Julai, tutarajie nini sisi mashabiki wa timu hii ya Chipu?
Kulingana na maandalizi ambayo tumefanya preparations nzuri sana. Tuko na coaches ambao wamefanya kazi nzuri sana, Curtis Olago akiwa nahodha wa hiyo team, na pia tuko na wasaidizi kutoka South Africa ambao wamekuwa wakisupport team yetu. Hii team tuna expect this year kukuwe na very good results. Our target ni kufika finals for this tournament, na najua kwa maandalizi ambayo tumefanya vijana watafanya kazi nzuri.
Bro, unajua sema hivyo na kuna Samoa hapo anakuja, Uhispania, Spain inakuja, Scotland, USA. Hizi ni timu vigogo bwana wa raga duniani bwana.
Sisi tuko tayari sana na kukabiliana nao. Kwanza game yetu ya kwanza ni Samoa, na Samoans pia wamejipanga, lakini sisi pia tumewapangia. Na sisi uzuri tuko na home ground, kwa hivyo ndio kwa maana tunawasihi fans wote kutoka kila mahali tukuje tu support timu yetu, tukuje kutoka kila mahali tu support timu yetu ya Kenya, kwa sababu hao watoto, hao vijana ambao wametoka sasa under 20, hao ndio vijana ambao watakuja kucheza kwa Kenya Simbas.
Naam.
Na ingiwa pia tunajitayarisha kwenda kwa World Cup 2027, ni hao vijana ndio wataingia kwa.
Nichukulie hapo manake ni hao hao vijana, ni hizo hizo talanta ambazo zitapeperusha bendera ya Kenya katika raga za wachezaji wasiozidi, wachezaji wa sevens wale wachezaji saba kila upande.
Sijui maanake wewe sasa wavaa kofia nyingi pale, mkiongea kama wadau, kama wasimamizi wa raga nchini, muonaje kwamba tutarejea kileleni? Maanake tulipigwa relegation hivi majuzi bwana. Hizi ni 7 sasa hizi. Mambo yako yakoje? Maandalizi, mipango, nyinyi washikadau, nyinyi wasimamizi mnasemaje bwana?
Kwa kweli
Mkiwa pale pembeni pale raga.
Wacha nikwambie, ukiwa pale pembeni unajua unaona kila kitu vile kilivyo. Kweli huu mwaka ulikuwa mwaka mgumu sana kwa rugby na ambayo tulikuwa relegated, na Kenya Shujaa ni our frontline brand na imekuwa a pride of Kenya.
Naam, naam, naam.
So pia World Rugby na mikakati yao ambayo ni mizuri, wali change kidogo format, sasa ikafanya competition inakuwa very hard for us.
Naam, naam.
So we were relegated. Na unajua ukirudi chini, sasa the only way you can go is up. Na sisi kama kipaumbele tuko committed sana na tuko na mipango mizuri sana. Hata ukiona tumeanza our local circuit ambayo ilianza Dala last weekend. Vijana wanajitolea sana. Wale vijana wote ambao walikuwa Kenya Sevens wote tumetaka warudi kwa clubs ili wacheze. Wakitoka hapo makoch wale wetu wanawaangalia, wale selectors, we try and build a fresh team kwa sababu tuko kwa hali ya kujenga upya tena, kwa sababu hiyo ndio Kenya tunataka kuona. Wakenya wanataka kuona timu ambayo ni fresh, timu ambayo sasa itaenda kutu represent next year, na tuko na matumaini mazuri sana next year tutaweza kupata a very good progress.
Wito wako kwa mashirika corporates ambao sasa wana fedha zipo, lakini wanashindwa, hizi fedha bwana nifanyeje bwana? Wito wako ni upi bwana? Je, waje waekeze ama watafute kwingine bwana?
Mimi nawaeleza hivi, tunataka kuwapatia confidence kubwa sana ya kwamba Kenya Rugby wakati huu tuko na mikakati mizuri, tuko na mipango mizuri ambayo itatupeleka mbali. Kama Kenya Rugby Board tunawasihi all corporates ambao wamekuwa wakitudhamini before na pia new corporates ambao wamekuwa wanatusupport, mje kwa wingi tusupport vijana wetu, kwa sababu rugby imebeba over 2000 players and tunataka kuincrease hii player base ifike mpaka hata 3000 4000 players na pia fan base. Na tunaomba sana corporates ambao wako kule nje tukuje. Hii ni brand ambayo ni brand nzuri na tunaweza jenga pamoja, tunaweza jenga pamoja.
Ni brand nzuri, ni kweli kabisa.
So tunawaita sana waje tusaidiane.
Parting shot sekunde za kuhesabu 5 tu. Parting shot, pengine parting shot.
Parting shot, mimi kwanza nawasihi all the fans, tunawapenda sana wafans wa rugby, mkuje kwa wingi. JWRT World Rugby Trophy ndio ambayo itatusaidia kutoa baridi ya Julai.
Kabisa.
Tukuje tuone vijana wetu wakicheza, eh? Na pia wadhamini wetu ambao tunawapenda sana na mmekuwa mkishikilia na sisi sana, mje tusaidiane katika hii journey. This journey is not easy, it's not been easy for us, so let's work together.
Asante. Naam, Mkurugenzi Moses Mkabani ambaye ni mkurugenzi wa vikosi vya taifa raga Simbas hapa nchini Kenya, akisema kwamba licha ya timu ya Kenya haswa ile ya hadhi ile ya juu kushushwa daraja, anasema kama shirikisho wanajikukuta kukuta, wanajikukuta kukuta, alafu watarejea katika hapo hapo hadhi ya kimataifa.
Asante sana.
Lakini sasa zungumzo ni timu ya raga, wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 ambao watakuwa katika uga wa Nyayo katika mashindano ya raga kati ya tarehe 15 hadi 30 mwezi huu wa Julai. Anasema njoni Nyayo bwana, tupunguze baridi. Mimi ni wako Hassan Juma, tufanye vivi hivi hapo kesho, majaliwa yake Mwenyezi Mungu.